Kuwa sawa.
Na wazazi kutoka kaunti ndogo ya Limuru, kaunti ya Kiambu, wameitaka serikali na wahisani wengine kuongeza mgao wa fedha za udhamini wa masomo kupitia mipango mbalimbali ya ufadhili ili kuwawezesha wanafunzi zaidi kunufaika. Wakizungumza kwenye hafla ya kuwazindua wanafunzi ambao waliopata udhamini wa masomo yao ya sekondari kupitia mpango wa Wings to Fly, wazazi hao walisema licha ya familia nyingi kukumbwa na umaskini na hali ngumu ya maisha kuwalipia watoto wao karo za shule, wengi wao wamekuwa wakiachwa nje kutokana na uhaba wa fedha za ufadhili, hasa kupitia hazina ya ustawi wa maeneo bunge, yani NGCDF.
Ambao wamechukuliwa under Wings to Fly, they will be ni full scholarship ambayo it entail books, transport, fare, pocket money. It is fully scholarship, full scholarship.
Hapa Limuru tumeweza kusaidiwa na hawa watoto kama 200 na karibu 50 ambao wamesaidiwa kwa hii program, na sisi kama watu wa Limuru tunasema asante, kwa sababu tunajua hata ile basari ambayo serikali inatupatia under the national government CDF haiwezi tosha.
Serikali kuongezea pesa za CDF kwa watu wengi, kwa sababu economy iko chini kabisa, tunahangaika, na ikiweza kutuinua tunaweza furahia. Wale wanafunzi wanahitaji msaada ni wengi zaidi kuliko msaada wenye wanatoa. Sahii ni kidogo sana, na sahii kazi hakuna.
Mtazamaji, katika taarifa